Dunia hii imejaa na vituko na maajabu mengi sana, na baadhi ya mambo hayo ukikutana nayo unaweza usiamini, ila huu ndo ulimwengu. Hapa kuna moja kati ya vijana ambao wameweza kuzua taharuki huko jijini Dar es Salaam. Anaitwa Hamisi ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam, kijana ambaye ameamua kuishi kwenye jeneza badala ya kulala kitandani. Kila mtu huwa na matamanio ya kulala sehemu nzuri pale mambo yanaponyooka, ila ni tofauti kwa Hamisi. Licha ya kuwa na miradi pamoja na kipato kikubwa, lakini amechagua kulala kwenye jeneza. Sasa unaambiwa dunia ina mambo mengi sana ya kushangaza ukiachana na maajabu saba ya ulimwengu, lakini pia kuna maajabu ya walimwengu wenyewe. Najua umewahi kushuhudia na kusikia habari za watu kujinunulia jeneza kwa ajili ya maandalizi ifikapo siku ya mwisho. Sasa hapa leo nakuletea stori moja ya kijana huyu ambaye yeye amezua gumzo. Sasa huyu Hamisi bwana akiwa anaishi huko jijini Dar es Salaam ni kijana ambaye ameamua kuishi kwenye jeneza badala ya kulala kwenye kitanda. Kila mtu tunafahamu kuwa mambo yanapokuwa yamenyoka basi anatamani kulala katika kitanda, lakini pia nyumba nzuri na mambo kadha wa kadha ya kitajiri. Hamisi anasema kuwa ana amani na furaha pia, suala la kulala kwenye jeneza wala halimpi shida na haogopi kabisa, kwani anaamini kuwa kuna siku atakufa, hivyo haogopi kifo. Kwa sasa anafurahia maisha yake na kufanya anachokitaka. Amebahatika kujenga nyumba zaidi ya moja, japo anatamani sana apate mke wa kufunga naye ndoa na kupata watoto, kwani aliyewahi kuwa mchumba wake alimkimbia kwa aina ya maisha alionayo. Licha ya kuwa tajiri mwenye mali za kutosha, lakini nyumbani kwake wanaishi watu wawili tu, akiwa ni yeye na dada wa kazi. Dada wa kazi hutakiwa kufanya usafi nyumba yote pamoja na kumwamsha kwa ajili ya chakula. Endapo dada wa kazi akitaka kumwamsha bosi wake, basi hutakiwa kugonga jeneza mara 6 na kusubiri kwa dakika 5 ili bosi wake atoke nje. Hamisi anasema kuwa hahofii maneno ya watu na hata kutengwa na jamii, bali anachojua yeye kuwa ana pesa na yuko huru kufanya chochote anachojisikia. Kikubwa zaidi anajivunia kwa kitendo chake cha kuwasaidia watu wenye mahitaji. Ni maajabu haya bwana. Watu tunatamani tukiwa na pesa tulale katika majumba mazuri, tumeona kina Mwijaku na vitu kama hivyo, lakini mwenetu Hamisi yeye ameamua kulala kwenye jeneza. Ni mambo mengi pia utakuta ukiyapata hapa hapa. Kubwa zaidi tu ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook na TikTok. Langu jina Ali Mshana, sina la ziada. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.